Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba kama mtu hakuwa tayari kuvaa vazi linalotokana na uchamungu, basi mtu huyo hubadilika kuwa uchi hata kama akiwa ni mwenye kuvaa. Na vazi bora la mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kule mtu kujipamba katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna thamani wala hakuna utukufu kwa yule ambaye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufanya maasi. Yaqulu Allahu jalla fi ula, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelekeza na anatupigia mifano na anatuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ikumbukeni siku ambayo mutakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikumbukeni siku ambayo Allah anasema thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ambacho kilichokuwa ni chenye kuchuma katika maisha yake ya duniani. Na Allah anasema wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa kwa chochote ambacho wakikifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma maudhuu khutbatina al-yawm, kaifa nakhtimu amu al-islamiyya. Watukufu wa Kiislamu, leo tumo katika Ijumaa ya mwisho, miongoni mwa Ijumaa ambazo zilizokuwa katika mwaka wa Kiislamu. Waislamu tunautamatisha mwaka wetu. Waislamu tumo katika Ijumaa ya mwisho katika kalenda ya Kiislamu, katika kalenda ya Hijiria ya kuhama kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kuelekea Madina. Kalenda yetu ya soma leo ni mwezi 28. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kila mmoja miongoni mwenu aichukue nafasi hii ya kuitathmini nafsi yake, ni kitu gani ambacho amekifanya katika mwaka huu unamalizika. Tumebakisha siku mbili ama moja ili tuuanze mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka mpya ambao kalenda yake masahaba ridwanullahi alayhim ukhtulifa fihi. Kaifa nabdau amu lislamia, mwaka wa Kiislamu utaanzaanzaje? Minhum man qala, miongoni mwao wako katika watu ambao wenye kusema kalenda ya Kiislamu ianze pale tu alipofariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakaona litakuwa ni zito, Badala ya kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu, itakuwa tunauanza mwaka mpya wa Kiislamu na huzuni. Majadiliano yakaenda mpaka kupatikana kalenda ya Kiislamu ambayo asili yake, tarehe yake ilianzia pale tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyotoka Maka kuelekea katika nchi ya Madina. Maasafin kabir, kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa kwa Waislamu hawatambui Uislamu wake kalenda yake ilianzia sehemu gani. Lakini yote ndani ya yote, Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ikumbukeni, iogopeni siku ambayo mutakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 20, basi fahamu unajiandaa vipi na hii siku. Kama ilikuwa una umri wa mwaka mmoja, tayari siku inaondoka. Na kama ilikuwa una umri wa miaka 10, jifahamu ya kwamba wewe sio mdogo tena, tayari umeshakuwa ni mtu mzima, unaelekea katika kaburi lako. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ikumbukeni siku ambayo tutakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaikumbuka kwa namna gani? Tukae chini tukumbuke, au ni kitu gani ambacho kitachokuwa yenye kutukumbusha katika maisha yetu? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Dhariyat, katika aya maarufu kabisa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nimeumba binadamu, nimeumba majini, lengo kubwa ni kuniabudia mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Swali, tunamwabudu Allah anavyotaka au tunamwabudu Allah kwa namna ya matashi ya nafsi yetu yanavyohitaji? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ikumbukeni siku ambayo mutakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi italipwa kwa kile ambacho kilichokichuma katika maisha yake. Kama ilikuwa unafanya ibada zako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakwenda kukulipa kwa kile ambacho ulichokuwa unakifanya. Waislamu tunafanya ibada kwa ria. Waislamu hatufanyi ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hatufanyi ibada kwa ajili ya kutafuta radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo hii tunafanya ili nipate kuonekana kwa watu fulani. Siku ya Kiyama hao ndio watakayekuja kukulipa. Haukufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, siku chache tumetoka katika ibada ya hija. Ni moja miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Ni moja ya ibada muhimu kwa Waislamu, ibada ya hija. Katika maisha ya binadamu, katika umri wako wote utakaoishi, mwaka mmoja unatakiwa uende kwa ajili ya ibada ya hija. Angalia mahujaji wetu wakishafika katika viwanja vitakatifu vya Maka, hawawi ni wenye kushughulishwa na ibada ya hija, wanashughulishwa na simu zao kwa ajili ya kuwapostia ndugu zao kwamba niko katika jambo fulani.
Tunafanya kwa ajili ya Allah au tunafanya kwa ajili ya watu fulani? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Yote ndani ya yote, ikumbukeni siku mtakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tujza kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa na kile ambacho kilichokichuma. Lakini sisi Waislamu hatufanyi kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, bali tunafanya ili tupate kuonekanwa na jamii ambayo tunayoishi nayo. Tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumwogopa Allah ndiyo maneno aliyosema Imamu Ali karramallahu wajha. Yaonekana mpaka sasa Waislamu au waumini bado hatujaijua takwa ni kitu gani. Yawezekana tukawa tunakuja kuswali lakini hatujaijua takwa ni nini na nini lengo la kuwa mtu taqiyun. Imamu Ali aliulizwa siku moja, nini takwa? Akajibu kwa kusema alkhawfu min aljalil. Jambo la kwanza uwe na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kile ambacho unachokifanya ukifanye kwa ajili ya kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usifanye kwa ajili ya watu fulani. Alkhawfu min aljalil. Akaja kusema wala amalu bitanzili, kuyafanyia kazi au kuifanyia kazi Qur'ani. Qur'ani inakuambiaje? Katika hadithi al-Qudus, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, muabudu Allah kana kwamba unamuona, na kama ikiwa wewe haumuoni basi jua kwamba Mungu yeye anakuona. Sasa kile ambacho unachokifanya ni sahihi, Allah anakuona na kile ambacho unachokifanya. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tuishi namna ya kuweza kuishi, tuikumbuke siku tutakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa thumma tujza, kila nafsi itakuja kulipwa kwa kile ambacho kilichofanya katika maisha yake ya duniani. Ijumaa ya leo ikipita hairudi tena. Kheri utakazozifanya katika Ijumaa ya leo, maktubun inda Allah, ni yenye kuandikwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Unafanya kwa ajili ya Allah au unafanya kwa ajili ya watu? Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Mwishoni mwa mwezi wa mfungo tatu, Kiswahili kinavyosema. Lakini mbele yetu tuna somo ya Ashura ambayo inayopatikana katika mwezi wa Muharram. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, somu yaumu Ashura yukaffiru sanatu ma qabla, funga ya mwezi wa Ashura, mtu atakayefunga kwa ajili ya kutafuta radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yukaffiru sanati ma qabla, atasamehewa, yatasameheka madhambi ambayo aliyokwisha fanya katika mwaka uliokuwa kabla ya. Watukufu wa Kiislamu, hizi nafasi tunazozipata tuzitendee haki, na kuzitendea kwake haki Sio kwamba kufika katika mwezi wa Muharrami ukazipata hizi siku ukafunga yaumu Ashura, baadhuna yabathuna min yaumi tasi wal ashir wal hadi ashara, ukafunga siku ya 9 ya 10 mpaka ya 11, ukafunga siku ya 10, alafu baada ya hapo ukaendelea kufanya maasi yako, hakuna ambacho utachokuwa ni mwenye kukifanya. Mungu alituletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeufunga. Baada ya kutuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, akatuletea siku 6 zilizokuwa ndani ya mwezi wa Shawwal, tumezifunga. Na Mtume anasema mwenye kufunga Ramadhani kisha akafatilizia siku 6 zilizokuwa ndani ya mwezi wa Shawwal, hisabu yake anahesabika kana kwamba amefunga mwaka mzima. Allah akatuletea tena saumu ya Arafa, tumeifunga na fadhila zake tumeziona. Mtu anasamehewa madhambi yake yaliyopita na madhambi yanayokuja. Tuna saumu nyingine ya Ashura, mwenye kufunga pia vile vile Allah anamsamehe madhambi yake yaliyopita, lakini ikiwa anafanya ibada kwa ajili ya Allah, sio leo unafunga kesho unakwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hautaweza kufanya chochote. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yada qawla zur, yoyote yule ambaye asiyeacha maneno machafu, amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, akaja akafunga tena siku 6 ya mwezi wa Shawwal, akaja akafunga tena siku 9 zilizokuwa ndani ya mwezi wa Dhulhijja, akaja akafunga tena siku moja, siku 3 zilizokuwa ndani ya mwezi wa Muharram, lakini ikawa bado aachi machafu anayoyafanya, kana kwamba anashinda na njaa. Mtume Muhammad, kullu bani adam khata, binadamu sote sisi ni wenye kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabin, mbora wa wenye kukosea ni wale ambao wanaorudi kwa Allah na wakatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, fadhila hizi tusiziache zikatupita bure. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, tuikumbuke siku ambayo tutakayorudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku nzito, ni siku ambayo haisemeke, ni siku ambayo Mungu anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mali yako uliyokuwa nayo haitakufaa, watoto wako uliokuwa nao hawatakufaa siku hiyo ya Kiyama, illa man ata Allaha biqalbin salimi, isipokuwa yule ambaye atakayemwendea Allah kwa moyo uliosalimika. Moyo uliosalimika ni moyo wa nafsi ya mtu ambaye aliyeacha yote aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya yote aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, wattaqu yawman turja'una ila Allah inna Allaha wa malaikatahu yusalluna.